Global Exclusive.
Mchezaji gani ambaye alikuwa ni mgumu kumpata katika wachezaji ambao tumewasajili msimu huu? Niseme sio labda ni Khalid Aucho ilikuwa ni ngumu sana kumpata. Ofa ambazo zilikuwa kwenye meza yake Khalid Aucho zilikuwa ni nyingi, na wakati anaondoka Almekasa, Mekasa yenyewe bado alikuwa anamhitaji, lakini kutokana na mahitaji ambayo yalikuwepo na makubaliano yaliokuwepo kati yake na hiyo timu, hiyo timu haikuwa imetekeleza majukumu yao. Kwa hivyo Khalid aliwapeleka FIFA na akapata release letter yake kutokea FIFA. Kwa hivyo wakati sasa vilabu vingi vilipata habari kwamba Khalid is a free agent, sasa nikaja sasa zoezi la kuhitaji huduma yake. Kwa hivyo viko vilabu vingi ambavyo vilikuwa vinamhitaji na Khalid alikuwa muwazi sana. Mimi nilichukua muda mrefu sana kufanya communication na yeye na kuanza kumfikia na kuzungumza naye, na hata kabla ya kukubali kusign tukawa tumeshatengeneza bond kubwa, na bond hiyo nafikiri naamini ndio kitu pekee ambacho kilimfanya Khalid asign klabu ya Yanga. Na nakumbuka kwenye interview yake wakati anasign kwa mara ya kwanza alipokuja hapa alizungumzia kwamba kitu kilichomvutia sio tu fedha peke yake, lakini ni mahusiano ya urafiki na undugu ambayo mimi na yeye tuliyatengeneza. Hayo yalimvutia zaidi kuja kusign Young Africans kuliko pesa. Iko club ambayo ilikuwa imempa pesa nyingi kuliko Young Africans. Na nakumbuka nilikuwa nimekaa hapa hapa ofisini kwangu na Mheshimiwa Mavunde, tunaongea na Khalid, anapanda ndege, nimkatie ticket kutoka Egypt kuja Dar es Salaam, kutoka Cairo, na mkatie ticket 2 hours before hajaondoka Cairo, akanitumia offer letter ambayo inatoka kwenye club moja inayolipa pesa nyingi kuliko ambayo mimi na yeye tulishakuwa tumekubaliana. Na baada ya hapo akaniambia bado siwezi kuvunja ahadi yangu ya kusafiri kuja Tanzania, napanda ndege na kuja Tanzania, lakini nataka uconsider hiyo offer ambayo hiyo club imenipa. Na nikiangalia ile amount, sisi tunachokitoa ni mara moja na nusu ya hiyo offer ambayo amepewa. Yaani maana yake niongeze nusu ya kile ambacho mimi na yeye tulikuwa tumeahidiana. Lakini akaniambia okay, hiyo offer ya hiyo club, na mimi bado napanda ndege, naelekea airport, napanda ndege kuja Tanzania kwa ajili ya kuja kuzungumza na wewe na kufinalize. Nakumbuka nikiwa nimekaa hapa na Mheshimiwa Mavunde akaniambia, engineer, hili jambo limekuwa gumu sana na sidhani kama tutafanikiwa. Mimi nimekata tamaa. Nikamwambia ndugu yangu usikate tamaa, naamini tutafanikiwa pamoja na amount ambayo Khalid ametuonyesha ni kubwa na hatusingeweza kuifikia, lakini naamini bado Mwenyezi Mungu yuko upande wetu na tutafanikiwa. Ingawa mheshimiwa alikata tamaa sana, nikamwambia niachie mimi na naamini tutafanikiwa. Basi tukaachana, ilikuwa ni usiku na flight ya kutoka Cairo ilikuwa ni ya usiku, amefika hapa alfajiri, kampokea, kampa nafasi ya kupumzika, na Mheshimiwa Mavunde akaingia kufanya shughuli zake. Alikuja kushangaa tu jioni, klabu ya Young Africans inamtangaza Khalid Aucho kwamba amesign na klabu ya Yanga. Kwa hivyo ulikuwa ni usajili mgumu, siwezi kuelezea kitu gani kilitokea hapo, lakini nimpongeze sana bado Mr. Ghalib Said Mohamed kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya kuhakikisha timu inapata wachezaji wazuri. Haikuwa rahisi, lakini tulifanikiwa kwa msaada wake pia.
Kwa swala la nani Tuisila. Tuisila wakati anatoka hapa kulikuwa na maneno mengi sana, na nafikiri na wewe umekutana nayo kama mtu ambaye unahusika zaidi kwenye swala hili la usajili. Watu walikuwa wanasema Tuisila alikuja kwa mkopo, alikuwa kwa mkopo na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku katika maelezo yako ulisema mmeingiza Yanga imepata hela nyingi sana kupitia Tuisila. Sasa nataka kujua labda wakati anaondoka hapa alikuwa amebakiza muda gani wa usajili wake?
Kuna kitu ambacho leo nitakieleza watu wengi hawakijui. Kongo ni nchi moja hatari sana kwenye umiliki wa wachezaji. Kuna kitu kinaitwa third party ownership, ni umiliki wa tatu wa mchezaji. Na hii ni darasa ambalo watu wanatakiwa walijue. Ilishawahi kutokea huko nyuma, sijui wakati huo nyinyi mlikuwa wapi, nyinyi mlikuwa labda vijana. Wakati Carlos Tevez anakuja kucheza Manchester United na Javier Mascherano anakuja kucheza Liverpool kutokea West Ham. Hawa wachezaji wawili walikuwa wanamilikiwa na third party owner huko kwao Argentina. Na wakati wanakuja Uingereza walishindwa kusign Liverpool na Manchester, Wakaenda kucheza West Ham United kwa sababu ya complications za third party ownership. Nikuombe nenda kaisome hiyo taarifa za wachezaji wawili. Kwa hivyo umiliki huo unazuia, sasa hivi FIFA wanazuia ownership ya third party, lakini niseme tu Kongo bado hiyo kitu ipo. Kwa hiyo kuna umiliki wa mchezaji ambao unamilikiwa na club, lakini pia kuna umiliki wa mtu ambaye amekuwa ameweza kuwa facilitate wale watoto au wachezaji kutoka wakiwa wadogo mpaka wanafika kufanikiwa kwenye career zao. Kwa hiyo wale wanakuwa ni wamiliki kwa muda mrefu, ambayo inawezekana ni long term contract, inawezekana hata ni ya maisha. Kwa umiliki ule upo, utaenda kucheza Vita Club, Vita Club wanakusaini miaka 2, utacheza kwa miaka 2. Ukimaliza mkataba wa miaka 2 unarudi kwenye umiliki wa huyo mtu. Hili ni somo nakupa liwasaidie. Young Africans tulikwenda kuwasign Tuisila Kisinda na Mukoko kwa mkataba wa miaka 2. Wakati wachezaji hao wanamilikiwa, Tuisila alikuwa anamilikiwa na Union Manyema kama club, lakini alipelekwa Vita Club kucheza kwa mkopo, na Tonombe Mukoko anamilikiwa na Vita Club katika contract ile ambayo alikuwa amesign. Lakini wachezaji wote hao wanamiliki third party ambaye ni mtu mwingine, sio Vita Club wala sio Union Manyema. Nini kinachotokea? Ukienda kumsign Mukoko, utamsign katika kile kipindi ambacho unalipa transfer fee yake. Kama ni miaka 2, utalipa miaka 2, contract ya 2 years. Baada ya miaka 2, yule mchezaji sio wa kwako, anarudi kule ambapo anamilikiwa. Na hawa watu huko Kongo wanamiliki mpaka passport ya huyo mtu. Sio tu hivi kwamba utamchukua tu mchezaji, hata kuvuka naye airport huwezi kuvuka naye mpaka authorization kutoka kwa yule owner ifanyike. Kwa hivyo nataka uielewe hii scenario. Kwa hiyo Tuisila na Mukoko tuliwasign kwa miaka 2. Malipo ambayo tumelipa ni miaka 2, ambayo Mukoko ni mwaka wake wa mwisho na Tuisila alibakiza mwaka mmoja. Nini kilichotokea? Young Africans leo inapomuuza Mukoko au inapomuuza Tuisila, nije specific business ya Tuisila, sisi tulikuwa bado tuna umiliki wa mchezaji wa mwaka mmoja. Tumelipwa a lot of money, sitakuwa tayari kuziexpose hapa ni kiasi gani kwa huduma yetu ya mwaka mmoja, na tumelipwa what we call it, tunaita kambi ile ya Morocco, ambayo klabu ya Young Africans iliweza kusafiri hapa na timu yake nzima kwenda Morocco na kufanya training kwenye mji wa Marrakesh katika kipindi chote, na gharama zote zilikuwa zimelipiwa na transfer ya Tuisila. Kwa hiyo Tuisila alikuwa anakwenda kucheza klabu ya Berkane. Berkane ni moja katika klabu kubwa nchini Morocco, na klabu hiyo kocha wake ni wote tunamjua Ibenge, lakini sio tu hivyo, mmiliki wa klabu hiyo ya Berkane ndio rais wa Federation ya Morocco. Rais wa Federation ya Morocco ndio mmiliki wa Berkane na ndiye alikuwa anamtaka Tuisila kupitia kwa kocha wake. Kwa hivyo tulipata nafasi ya kwenda kufanya training camp Morocco katika kipindi hiki ambacho kilikuwa ni cha pre-season. Na hiyo pia ilikuwa ni sehemu ya mafanikio au sehemu ya mapato ambayo Yanga ingeyapata kama ofa ya kumuuza Tuisila. Kwa hiyo Yanga imetengeneza fedha kwa kumuuza Tuisila na imepata pia huduma ya pre-season. Nataka nikueleze same thing happened to wenzetu pia. Sawa bana? Na mmiliki ni huyo huyo.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5. Inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.